Sasa hivi wachezaji hao wanalipwa fedha nyingi sana, ikiwemo ni pamoja na Cristiano Ronaldo, Lionel Messi na Kylian Mbappe. Je, price yao kuwa kubwa zaidi inaweza kuwa ni effect kwa wachezaji wengine?
Sidhani kama ni effect.
Mm,
Sidhani kama ni effect. Unajua masuala ya ulipaji wa baina ya klabu na mchezaji ni makubaliano.
mm, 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 mm,
Yes. So kama Messi au Ronaldo na Mbappe ambao wanachukua kiasi kikubwa tena cha pesa wanalipwa hivyo ni kwa sababu walifanya makubaliano.
mm, mm,
Yes. Kwa hata wachezaji wengine na wenyewe pia walifanya makubaliano pia. Yes, ndio maana kuna issue ya contract, mkataba baina ya mwajiri na mwajiriwa.
mm, mm. Sawa.
Kwa kwangu mimi sidhani kama kutakuwa kuna effect. Pia katika issue ya ulipaji pia na performance, yani kuna performance na influence ya mchezaji husika.
Mm, mm, mm.
Sidhani kama mtu unaweza ukawa una perform vizuri afu lazima yani price yako itapanda juu, yani lazima tu, yani huwezi, yani ukiwa na performance nzuri thamani yako ndio inapanda.
Price yako eh, ndivyo na price yako ndio.
Yes, that is football.
Ah, sawa sawa, lakini siku chache zilizopita tulipokea taarifa za masikitiko za kumpoteza nguli wa soka ulimwenguni na mfungaji bora wa siku zote ambaye ni Pele, na ikatokea yaani taharuki kubwa sana ulimwenguni.
Yes.
Kwa hivyo, je, sisi kama wapenzi wa soka ulimwenguni tumejiandaa vipi kumenzi huyu nguli wa soka ambao ametutoka duniani, legendary Pele? Una lipi la kuzungumzia? Una lipi la kuongelea kuhusiana na hilo?
Kwanza kabisa Pele ni miongoni mwa nguli wa soka kutokea ulimwenguni.
Mm, mm,
Kwa kipindi chake alifanya mambo makubwa sana.
sawa sawa.
Yes, akiwa na Brazil alifanya makubwa sana.
Mm,
Ni masikitiko kwa kweli yani.
mm,
Yes, maana kawa influence watu wengi sana. Ana mchango mkubwa sana katika soka la dunia.
mm.
Yes.
Sawa sawa, lakini pia tunaona kuna baadhi ya mambo ambayo yaliwekwa kwamba karibia nchi nyingi.